Sanmam. Aşktan salıncak gibi sallanmam.
Basi kazi yangu ikiwa ni kukuletea zile package za burudani ambazo zimeandaliwa kwa wiki, ambazo zinakuwaga ni package 10, na hii ikiwa ni package ya 156 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636, ama unaweza kunipigia kwa nambari ya simu 0621 443 440. Ukifanya hivyo tunasema itakuwa ina sound good sana.
Kalbi oyuncak sanmam.
Basi bila ya kuzipunguza zile dakika ambazo zimeandaliwa kwenye package ya burudani ya 176 ya Love and Secret, yani 176 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Twende katika sehemu ya 176 ya Love and Secret. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Geceler boyu ağlamam.
Seni uyarmıştım Uygar.
Alimwambia kwamba nilikuonya Uygar, kwa ajili ya familia yangu nipo tayari kufanya jambo lolote lile.
Seni söylemiştim sana. Sen de
Nini ambacho nimefanya kwenye familia yako zaidi ya wema ambao nilikuwa nakutendea Koksal?
kızım ederek evlen.
Kosa gani nimefanya? Akamwambia wewe umemfunga binti yangu, umemwoa kilazima, najua kila kitu, huna haja kunificha jambo lolote lile. Alimwambia sijafanya kosa lolote kwa Sevda zaidi ya kumpenda.
Sevmek
Ninampenda sana Sevda Koksal.
yüzünden kızım ben.
Anamwambia kwa sababu yako wewe binti yangu mimi ananichukia.
Emin misin?
Alimwambia una uhakika?
Ama istersen.
Acha kujidanganya wewe mwenyewe, kwa sababu ya binti yako kukuchukia ni wewe mwenyewe, na unajua hilo Koksal, wala sihusiani na hilo, unajua vizuri sana.
Senden ne? Yine bunu sen. Seni öldüreceğim.
Amemwambia nitakuua leo, wala sitakuacha salama. Basi mzee akiwa tayari amejiandaa kuua, mama yuko ndani na binti yake.
Gözümün önünde olanları görememiştim.
Amesema sikuweza kuona hilo ndani ya macho yako.
Göremedin mi, görmek mi istemedin anne?
Ukuona ama ukutaka kuona mama? Mama anasikia kelele nje huko. Koksal acha. Koksal rudi katika fahamu zako basi. Ilibidi watoke wakashuhudie kuna nini.
Beni öldüreceksin öyle mi?
Unataka kuniua Koksal, si ndio?
Tüm borçlarını kapadım.
Nimelipa madeni yako yote.
Ben çıkarttım.
Nimekusaidia kwenye mambo mengi. Nimekufungulia mlango na kukaribisha ndani kwangu.
Karşı beni öldürmeye kalkacak kadar nankör müsün meğer?
Alafu unataka kuniua?
Kızıma esir hayatı yaşatmana
Amesema nitafunga macho yangu kwa ajili ya binti yangu. Nipo tayari kufanya lolote lile. Na kuua.
göreceksin mi?
Utakufa hapa ili binti yangu aweze kubaki huru. Basi leo Koksal ameamua kweli. Naona kidole kinaenda iko. Mara mke wake ametoka. Oye Mwenyezi Koksal anageuka. Sapo alimpiga kifuti kimoja cha maana. Mzee ameenda chini na akampiga bonge la loba. Ambia usimguse babangu, mwache. Mwache. Sapo mwache. Mwache Sapo. Basi libidi aweze kuachiliwa. Wakati alikuwa tayari ameshataitiwa barabara. Sevda anashuhudia. Heria pia anashuhudia mume wake akiwa anasulubiwa. Basi ilibidi amsogelee pale chini ambapo alikuwa amekaa mzee.
Şimdi beni iyi dinle.
Akamwambia nisikilize vizuri Koksal. Na nisikize kwa makini sana. Utasahau kila kitu ambacho kimefanyika hapa. Sahau kila kitu ambacho umekisikia kwa Sevda.
Bildiğin her şeyi unutacaksın. Bana layık bir kayınpeder olacak.
Naomba uwe baba mkwe ambaye una thamani zaidi. Sihitaji kufanya jambo lolote baya.
Hayriye Hanım.
Ambia Mrs. Heria, mchukue Koksal na uweze kumwangalia.
Koca lütfen. Sevda.
Sevda amefanya kosa kubwa sana kumwambia babako hili.
Babana söyle.
Koksal,
Buyurun.
İyi günler.
Uwe na siku njema. Basi bwana Tukche baada ya kuambiwa na pilot aliamua aje kumwaga ubuyu huko. Aliambia Duygu,
Evet.
vipi unaumwa?
Almıyor.
Unataka dawa ama? Najua lazima zitakuwa ni dawa zinahusiana na uzazi wa mpango, si ndio?
Ya ben pilotun durumunu geçerken sana da uğrayayım dedim.
Aambia hapana. Nahuzunika kwa hali ambayo alikuwa nayo pilot.
Şey gelir.
Annem
Nashindwa jinsi gani ya kumsaidia. Una maana gani? Mbona sijakuelewa. Kwa nini huzunike kwake?
İşte nerede?
Ameacha kazi.
ayrılmış.
Ameacha kazi, una uhakika?
Yok öyle bir şey.
Unazungumza upuuzi gani?
Ey Allah.
Aliambia Mwenyezi Mungu.
Pot kırdım sanırım.
Namsikitikia sana, alafu ataja kwambia ameacha kazi kweli na amekuficha, hakutaka wewe ujue hilo.
Sana gideyim ben.
Mimi naenda. Lengo lake wagombane tu, wakishagombana ili yeye aweze kubaki na pilot. Je, mambo yataenda vile ambavyo anataka? Ngoja tushuhudie kwanza.
Ne söylüyor şimdi?
Aliambiwa nazungumza nini? Nazungumza ukweli nini?
Pilot.
Niambia pilot anavuruga kwa kwenda pilot yani. Basi wakati anaondoka, Tukche naye anamwangalia.
Geldi.
Anamwambia siku zote samaki hufuata chambo kule alikokuwa. Na pilot muda si mrefu atakuja kwangu. Basi wakiwa wanatoka kwenye lango la hospitali, vijana wanasema wanatoka, wale pa wanatoka.
Özlem.
Ozlemwe, nisikilize basi.
Niye beni anlamıyorsun?
Kwa nini unashindwa kunielewa lakini?
Anlamıyorsun Ali.
Ali, nikuelewe nini lakini?
Ha seni ararken şeyler dinledim ki seni.
Nimeshakwambia sisi hatuwezi kukaa kwako.
Belki dedim değişmiştir.
Mimi nifikiri pengine mbadilika, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Belki kendine dedim ama
Umeshuhudia mwenye nyumbani kwako risasi zimepigwa kila wakati.
şey değişmemiş.
Hujabadilika kabisa hali. Mimi siwezi kuja kwako.
İnsan geçmişini yanıyor.
Aliambia sikiliza, ile ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa sababu mambo ya nyuma yanaendelea kunifuata.
Adam da
Benim geçmişini
Wale ni maadui zangu kutoka nyuma.
bir Cemil.
Akamwambia ilitakiwa ujitoe sadaka kwa ajili ya mambo yako ya nyuma. Akamwambia Ozlem, nisikilize basi. Akamwambia hapana Ali.
Aç ve asıl sen beni iyi dinle.
Siwezi kufunga masikio yangu.
Neyse onu tutacaksın.
Siwezi kuja kwako kwa sababu nitakuwa kwenye matatizo. Niache nikae mwenyewe.
zarar veremez.
Amesema mimi siwezi kuruhusu mtu amruhusu amzulu mtoto wetu. Sitaruhusu hilo. Mama, shuhudia wanaona kwamba kumbe Ali na familia yake nzima wako hapa.
Nasılsın? Aslan
Kaambia vipi? Simba wangu, simba mtoto. Bado hujanisamee tu.
Özlem.
Ozlem,
Kızım bir taksi bulalım da
tafute taxi twende basi. Twendeni nyumbani. Twende Ozlem.
Ali ısrar evimize gidiyoruz.
Ali, sikiliza. Usilazimishe kitu ambacho mimi siwezi kuja kwako. Basi sawa, naomba unisikilize. Wala sikulazimishi.
kadar.
Basi naomba niwachukue niwapeleke nyumbani. Tafadhali. Kubali hilo tu. Basi sawa.
Şu gri araba.
Gari lipo pale. Ina rangi ya silver. Basi wanatoa taarifa, wanaambia brother, Ali na familia yake wanaondoka hospitalini sasa hizi.
Oğlum
Kwa hiyo muda si mrefu utawachukua. Akasema chukueni familia yake, mtoto wake mumlete hapa na mke wake pia.
kolay ölür. Tamam abi.
Lazima afe. Basi Ali akiwa anaondoka kwenye parking ya gari pale hospitalini, na jamaa nao wanamfuata nyuma. Sevda yuko ndani anaiangalia ile pete ambayo alikuwa amevalishwa na Ali. Anahudhunika zaidi pindi anapoiona hii pete. Inamkumbusha mbali sana siku ile kule msituni alivyoweza kufanyiwa surprise fulani vya amazing akiwa na Ali. Ali alipoweza kumkisi kwa mara ya kwanza kama mpenzi wake, lakini yote yalikuwa kama ni ndoto tu, na saizi ameshtuka, bado anaendelea na shida zake. Mara alikuwa anaingia Ugal, aliweza kuficha ile pete haraka haraka.
Kapıyı çalmadan niye giriyorsun?
Unawezaje kuja ndani bila kugonga hodi?
Karımın odasına.
Akamwambia wewe ni mke wangu kisheria.
Ne istiyorsun?
Akamwambia unataka nini?
Diyeceksin.
Niambie.
Bu sefer edeceksin.
Unataka nini? Kitu gani ambacho unataka kunitishia tena?
Sevda.
Aliambia Sevda, tulia.
Tehdit mi?
Mimi sina haja ya kukutisha.
Birisi duyacak.
Watu watakusikia.
Onun haline.
Hali ya babako umeona jinsi ilivyokuwa.
Az kafayı yedi.
Umemfanya baba yako achanganyikiwe.
Ne oldu sen?
Yote ni kwa sababu yako Sevda. Kwa nini umefanya hivi lakini?
Eline. Peki Ali öğrenirse neler olacak?
Umepata nini baada ya kuzungumza hivyo? Na kama hali akilijua je? Unajua nini ambacho kitatokea?
Unafanya kitu bila kufikiria. Anambia sina haja ya kufikiria.
Doğru ya.
Aliambia sawa.
Ali'nin artık bir ailesi var.
Ali saizi ana familia yake.
Onun tek amacı onlar.
Na siku zote malengo yake yapo kwao, kwa familia yake.
Unutma.
Lakini usisahau,
Benim de bir ailem var.
na mimi pia nina familia ambayo familia yangu ni wewe Sevda.
Sen benim karımsın.
Wewe ni mke wangu na wewe ndo familia yangu mimi.
Aile.
Ben senin ailen
Alimwambia mimi sio familia yako
hiçbir zaman da olmayacak.
na wala sitakuja kuwa familia yako. Unajua kwa nini?
Ben vazgeçse bile,
Amesema hata kama Ali atanikataa,
ufak bir umudum kalmasa bile,
hata kama hatataka kuniona kwenye macho yake, mimi siwezi kumwacha Ali.
olan aşkımdan vazgeçmeyeceğim.
Nitaendelea kuwa naye na wala siwezi kukataa hilo.
Vazgeçmeyeceğim.
Bado yuko ndani ya moyo wangu.
Vazgeçeceksin.
Utamkataa tu Sevda, nakwambia utamkataa.
Hem de öyle bir vazgeçeceksin ki.
Basi Ali akiwa ndani ya gari na familia yake, aliweza kuangalia kwenye side mirror, aliona kuna watu wanamfuatilia nyuma, lakini alikuwa hana uhakika kama wanamfuatilia yeye ama ni msafara tu wa magari. Maana barabarani bwana, ukisema kila gari ambayo iko nyuma inakufuatilia, basi itakuwa ni mengi sana kufuata nyuma. Lakini ukweli sisi tunajua kwamba anafuatiliwa. Basi tunarudi kwa wapendanao wawili, Sinan na Zeynep. Zeynep ana mashaka bado, licha ya kwamba babake kumkubalia kwamba saizi aonane tu na Sinan vile apendavyo. Anakumbuka ile kauli ambayo aliweza kuongea na Sultana Miriam.
Ölecek birini de sevdiğini öğrenmiş.
Alimwambia sidhani kama ataweza kunipenda baada ya kugundua kwamba mimi ninaumwa.
Ve yasaklı demedik mi?
Akamwambia usihofu hilo, wewe mwambie tu na uweze kuwa naye.
Gibi geliyor bana.
Amesema nahisi kama nitakuwa mbinafsi kwa kumwambia Sinan anipende mimi, wakati najijua mimi ni mgonjwa.
Ne düşünüyorsun?
Alimwambia unawaza nini? Aliambia hakuna kitu. Ambia sikiliza, nipe mikono yako kwanza.
Biz aşkımızla bütün engelleri aştık.
Mimi niko tayari kwa ajili ya jambo lote ambalo liko mbele yako.
Görüşme.
Hakuna kitu ambacho kitaingilia mapenzi yetu. Uko sawa.
Ne mutlu değilsin.
Lakini kwa nini huko huna furaha wakati uko na mimi?
O yüzden beri şu güzel yüzün bir kere...
Tangu tuko pamoja, nitamani niweze kuona tabasamu lako.
Niye?
Lakini uko tofauti.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hamna, hakuna kitu ambacho kinanisumbua.
Ben seni artık
Kaambia Zeynep, mimi tayari nakufahamu wewe.
tavrından, konuşmandan hissediyorum.
Najua ukiongea uso wako ukiwa na huzuni, kwa sababu niko kwenye penzi lako.
Bir şeymiş demek ki.
Hiyo namaanisha hivyo, nakupenda sana Zeynep. Basi ilibidi amkumbatie, ishara ya kwamba nampenda pia. Anaambia hivi, kwa unanipenda sana? Amba kwa nini nafikiria hivi?
Bir cevap verme.
Nijibu swali basi.
Evet, ben seni
Amesema ninakupenda sana, ninakupenda kweli kweli.
biliyorsun ya, daha da çok.
Na hasa ukicheka unazidi kuwa mzuri, nazidi kukupenda zaidi.
Ne olacak?
Kila siku utakuwa na mimi.
Sağlık da sağlık.
Amesema nitakuwa na wewe kwenye magonjwa na kifo, yani kwenye maradhi, uzima wako, hata kifo pia.
İlla imza mı?
Yani namaanisha kila siku nitakuwa na wewe. Labda kifo tu ndo ambacho kitatutenganisha.
Ki sen
Wewe je, unanipenda mimi nini?
yanımda olacak mısın?
Utakuwa upande wangu siku zote? Utakuwa na mimi muda wote?
Olabildiğim kadar olacağım.
Alimwambia vile niwezavyo nitajitahidi kuwa na wewe.
Olabilir.
Una maana gani kusema vile uwezavyo? Namaanisha
Ölene kadar demek.
yani kifo ndicho ambacho kitanitoa kwako. Nakupenda sana Sinan. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 176 ya Love and Secret, yani 176 ya mapenzi na siri. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja twende katika sehemu ya 177 ya Love and Secret, yani 177 ya mapenzi na siri.
Yolu uçurumlar